Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
E bana, mara baada ya kurejea kunako viunga vya jiji la Dar es Salaam mara baada ya kumalizika kwa mchezo wa kombe la Azam Sports Federation Cup dhidi ya Stand United chama la wana uliofanyika pale mkoani Singida. Sasa kikosi cha klabu ya soka ya Simba kama tunavyojua kimerejea jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya maandalizi na michezo kadhaa ikiwemo ule mchezo wa dabi ya Kariakoo dhidi ya watani zao wa jadi Dar es Salaam Young Africans ambao utafanyika siku ya tarehe 8 mwezi wa 3 kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Sasa nataka tutizame kidogo ratiba ya michezo miwili kabla ya Simba Sports Club kuweza kuvaana na watani zao wa jadi. Kwanza katika siku ya tarehe 1 mwezi wa 3 Simba Sports Club wataweza kukutana na KMC katika dabi ya jiji la Dar es Salaam. Hii kama tunavyojua KMC nao wanapatikana kwenye viunga vya jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo hii ni dabi pia. Kino Boys dhidi ya Simba Sports Club uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam majira ya saa 2 jioni. Mechi hii ilikuwa ipangwe saa 10 lakini ikaweza kubadilishwa na ikarushwa saa 2 usiku. Kwa hiyo baada ya hapo Simba Sports Club watakuwa pia na mchezo mwingine mgumu kabisa siku ya tarehe 4 mwezi wa 3 dhidi ya Azam FC, wanatamtamu wana lambalamba ambao nao walitoka kufanya vizuri baada ya kufuzu hatua ya robo finali michuano ya kombe la Azam Sports Federation Cup kwa kuifunga Ihefu FC ya pale mkoani Mbeya kwa jumla ya mikwaju ya penalty. Lakini tukitizama mchezo hii miwili inaonekana kuwa ya changamoto kutokana na jinsi ambavyo vilabu hivi vinaonekana ni dabi zote ambazo Simba Sports Club itaweza kucheza dhidi ya KMC pamoja na Azam. Hemjikumbushe nini kilitokea mara ya mwisho Simba na Azam wanakutana.
Amiru anaondoka nao kwenye njia. Kahata Francis, pasi kijika imepenya ndani kwa MK14. Badi mbaya, tatizo problem, Meddie Kagere, super striker, rafiki kipenzi wa nyavu, adui nambari 1 walinda mlango Meddie Kagere na yote, lakini alionekana na former player Francis Kahata akimwangalia amekaa wapi MK14, na anamimina kwa mtindo wa Terminator 1-0.
Francis Chikata, Majaro safi, Mary akiwa katika eneo safi, anahesabu hatua kadhaa, anadundisha chini kama ana smash hivi. Francis Kahata, Gor Mahia best player.
Yes, hiyo ndo ratiba ya Simba Sports Club na kama ulivyoweza kuona kile ambacho kiliweza kujiri katika mchezo wa kwanza, lakini tutizame sasa ratiba ya Dar es Salaam Young Africans ambao nao siku ya tarehe 29 mwezi wa pili Jumamosi hii watakuwa na mchezo dhidi ya Alliance Football Club kutokea pale mkoani Mwanza, lakini wakimaliza hapo watakuwa tena na mchezo siku ya tarehe 3 mwezi wa 3 dhidi ya Mbao FC ambayo pia inatokea pale mkoani Mwanza. Mechi ya Alliance siku ya Jumamosi itapigwa majira ya saa 10 jioni kunako uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam, wakati pia mchezo dhidi ya Mbao FC utakaopigwa siku ya tarehe 3 itapigwa majira ya saa 1 usiku hapo hapo uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mara baada ya hapo Yanga wataelekea sasa kujiandaa na mchezo dhidi ya Simba Sports Club, wakati Simba mara baada ya mchezo wa Azam wataenda kuelekea na kujiandaa na Yanga. Hebu nipe comment kuhusiana na ratiba hii.
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azar Ali, Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.